Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Geoffrey Ruku na Hanna Cheptumo wameapishwa rasmi na kuanza majukumu yao kama waziri wa utumishi kwa umma na jinsia mtawalia kwenye hafla iliyoongozwa na Rais William Ruto Ikuluni. Ruto amewahimiza kuwatumikia Wakenya ipasavyo na kuzingatia uadilifu kwenye majukumu yao. Grace Ng'ang'a na mengi zaidi.
Possess the knowledge,
Siku moja baada ya wabunge kuidhinisha uteuzi wa mawaziri wawili wapya na makatibu wa wizara 14.
I
Hafla ya kuapishwa kwao ilifanyika Alhamisi katika Ikulu, huku Rais William Ruto akiwahimiza kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu bila ubaguzi.
I trust you possess the knowledge, experience, and resilience, not only to endure the demands of your new roles, but to serve the people of Kenya with diligence, loyalty, integrity, and compassion. This mission demands focus, diligence, professionalism, accountability, and tireless dedication.
Ruto pia aliendelea kutetea uamuzi wake wa kuunda serikali pana na jumuishi.
There is nobody who will be forced to be part of this transformation. It is the coming together of the willing not to serve parochial, narrow, personal interests of leaders or individuals or parties. The difficult decisions this nation has always wanted to make and have not been made because of political expediency. I will make those decisions and pay the price if there is any to be paid.
Muda mfupi baada ya kula kiapo, Ruku alianza majukumu kwa kishindo, akizuru kituo cha polisi cha Central Nairobi kwa kile alichosema ni kutathmini jinsi Wakenya walikuwa wakihudumiwa.
Rais ndiye amenituma nizunguke kila mahali nikiangalia kwamba wafanyikazi wa serikali wanapatia wananchi wa Kenya huduma ambayo inastahili, huduma ambayo iko sawasawa.
Kule Embu anakotoka Ruku, wakazi wa Embu hawakuficha furaha yao, wakijitokeza kwa wingi kusherehekea kuapishwa kwake kama waziri.
Let him serve his people diligently. Let him serve his people without fear. We are fully behind him.
And wish him all the best towards serving his people.
Amepewa nafasi hii ya miaka 2 ya mwisho ya serikali ili kuredeem hiyo image. Amepewa hiyo nafasi ili kuweza kuonyesha kwamba serikali inaweza kufanya jambo.
Grace Ng'ang'a, KTN